Kwamba baada ya kuinyuka Taifa Stars ya Tanzania mabao 3-2, Harambee Stars inadhamiria kuishinda Simba wa Teranga Senegal hapo kesho ili ifuzu moja kwa moja kwa raundi ya muondoano kutoka kundi la cha. Kigogo Brian Otwale yuko Cairo na hii hapa taarifa yake.
Harambee Stars itawinda kuishinda Senegal katika mechi ya mwisho ya kundi cha hapo kesho katika uga wa majeshi ya hewa hapa Cairo. Ushindi utaisaidia Kenya kuingia raundi ya maondoano kwa mara ya kwanza katika historia, huku sare ikiimarisha kampeni yenyewe.
They are number one in Africa. I think there are so many qualities, not only physically. You have maybe one of the best players in the year this season with Sadio Mane. So we know it will be difficult, but to be able to compete against this kind of team, and we have nothing to lose tomorrow.
Kenya na Senegal zina alama 3 kila mmoja, huku Simba wa Teranga wakiwa wa pili katika kundi cha kwa tofauti ya mabao. Mshambulizi Michael Olunga na Johanna Omolo waliofunga katika ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania wana imani ya kuibwaga Senegal.
Our motivation is really like to try to write something in Kenyan football, and also playing against a team like Senegal, it's a privilege, and we are so excited to take them on.
Aidha, safu ya ulinzi imepigwa jeki baada ya kurejea kwa Joash Onyango ambaye amepona jeraha, sawa na Philemon Otieno aliyekosa pambano dhidi ya Tanzania. Sare yoyote kwa Senegal chini ya kocha mkuu Aliou Cisse na nahodha Sadio Mane itaipeleka raundi ya 16 bora.
Contre le Kenya, oui, comme je.
We have no choice. We have to beat Kenya. We have to beat Kenya in order to stay here.
Kesho pia Algeria ambayo imefuzu awamu ya maondoano itakabiliana na Tanzania ugani Cairo majira sambamba. Mara ya mwisho Kenya ilichuana na Senegal ilikuwa mwaka 2004, na hivi sasa kikosi ni tofauti na kocha tofauti, na wachezaji wana ari ya kuandikisha matokeo bora dhidi ya Senegal ili kuandikisha historia. Brian Otwal, NTV, nikiripoti kutoka Cairo, Misri.